Ambapo wakazi kutoka kaunti hii wamezidi kuibua hisia mseto kuhusiana na utendakazi na utekelezwaji wa serikali za ugatuzi, baadhi yao wakilalamikia kuhusiana na jinsi ugatuzi unatekelezwa katika sekta za kilimo, afya na pia elimu. Sasa tunaungana na mwanahabari wetu Quinto Wafula akisema na wakazi wa kaunti hii ya Mombasa, hisia zao ni zipi? Quinto?
Siafike kwanza. Na Ruga Ival na kujia kutoka eneo la Shanzu, kaunti hii ya Mombasa, na nimepata fursa ya kuzungumza na mbunge wa kaunti hii ya Mombasa ambaye vile vile ni mwakilishi wa wanawake hapa kuweza tu kuzungumzia swala hili ambayo ni mada ambayo imekuwa ikiteka vichwa vya habari kuhusu swala la ugatuzi na vile vile ugatuzi manufaa yake imekuwa ama yamekuwa yapi, na nitaweza tu kuzungumza na Mama Zamzam ambaye ni mwakilishi wadi, ambaye ni mwakilishi wa wanawake kaunti hii ya Mombasa. Asante sana kwa kukubali wito huu. Tuko moja kwa moja hapa TV47. Labda tunauliza tu, kuna huu mjadala ambao umekuwa ukiendelea kuhusu swala la serikali za kaunti, serikali za ugatuzi. Labda kulingana na wewe Mama Zamzam, serikali za kaunti zimetekeleza wajibu wake na zimetenda lile ambalo zinafaa kutekeleza?
Kwanza mimi kama mama county najua ugatuzi umekuja ili kukomboa wananchi huku mashinani. Na mimi ningeweza kupongeza serikali za kaunti zilizotangulia, wale the pioneers of counties. Walifanya kazi nzuri. Kama Mombasa tuliekewa mambo ya health. General ilikuwa iko safi kabisa. Lakini sijui kumetokea shida gani sasa hii mambo tunaona hayako sawa. Hata mkiangalia kwenye runinga pesa zinafujwa sana. Pesa nyingi zinafujwa na wananchi hawapati huduma. Kwa hiyo mimi in as much as na support ugatuzi, lakini ningependa kuambia magavana wetu waweze kuangalia hizi funds zinakuja chini ziweze kufanya yale malengo. Sio mambo ya wizi wizi na huduma hakuna. Ukiangalia kila sehemu wananchi wanalia. Kwa hiyo counties zimefanya kazi kwa kiwango fulani, lakini mpaka sasa tulipo bado kuna mambo ile mambo ya corruption imezidi sana. Kwa hiyo mimi ningependa kuambia tunawapigania ugatuzi ndio, lakini onyesheni maana ya ugatuzi ni nini kwa kuweka huduma paka kwa wananchi. Wananchi wengi sana wanateseka. Naam.
Kaunti zimekuwa zikilalamika kwamba mgao ambao wanapewa hautoshi, na vile vile kumekuwa na mjadala kwamba mgao utolewe kwa serikali ya kitaifa urejeshwe katika serikali ya kaunti. Labda kulingana na wewe, swala hili litasaidia kaunti endapo magavana watapewa hizi pesa?
Mimi nashangaa huo mgao hujatosha sasa hivi, wakati tukianza mambo ya ugatuzi the first 10 years okay, tuliona, wajua hata sisi tunapata kutoka kwa serikali kuu pia ni kidogo, na ndio leo unaona kama leo nimetafuta wale ambao tunaweza kushirikiana pamoja kama ushiriki wema, wamekuja wameletea watu wangu vitu. Pia ukichaguliwa kiongozi, angalia pia namna gani unaweza ukasource funds kutoka sehemu zingine, kwa sababu zile ambazo zimetoka kwa serikali kuu, umeona Auditor General amelalamika, zile zimekuja county zimefujwa sana. Lakini mimi kama mama county sitaki kujipiga kifua. Auditor General aliniweka namba 2 katika wale ambao wametumia pesa za serikali vizuri. Na mnaona na nyinyi wote huwa mnashuhudia ile kazi ambayo tunafanya. Kwa hiyo mimi nitawaambia magavana ku fight hawa MPs kuwa yale mapeni yarudi kwao ni kuharibu wakati, kwa sababu hapa utaona skuli, utaona maofisi za machifu, utaona mabarabara. Yani wabunge kusema kweli wamefanya hata ile ugatuzi na inaonekana sana kushinda hata magavana wenyewe. Kwa hiyo kuwapokonya ile miradi yao ni mimi naona ni kama magavana wanapoteza mwelekeo, kwa sababu wao wana pesa zao, mbona wasifanye maendeleo yaonekane? Kwa nini wasifanye maendeleo yaonekane vizuri? Wao wafanye maendeleo na sisi kama wabunge, mimi nimesupport wao kuongezewa, lakini waongezewe si kuiba, waongezewe wafanye maendeleo, lakini pia wasitoe ile pesa ya NGCDF ya ngafu kwa wanataka kutoa, wameenda kotini. Ni aibu. Leo tumekaa hapa na kina mama wangapi? Hawa ni kina mama wanapata mitaji ambayo inatokana na mama county. Ukienda mashuleni watoto wanasoma kwa sababu ya wale wabunge, lakini ufujaji wa pesa za umma ndio unaregesha taifa mbele, si hapa wala national government, kwa sababu hata wengi wanamlaumu rais, maisha yamekuwa ngumu, lakini ukiangalia si rais tu ambao yuko kwenye cheo, kuna mawaziri. Kwa hiyo na rais pia angalie wale mawaziri ambao wamezembea kazini, awatoe wale ambao wanafanya ubadhirifu wa pesa, awatoe, aweke wale professional, aweke watu ambao watamsaidia ku make sure Kenya inaenda sawa. Lakini mpaka sasa naona bado kuna tetesi.
Na watu wanasema, "Oh, pesa zimefujwa wakati wa President Ruto," lakini rais hayuko peke yake, yuko na mawaziri. Kwa hiyo ni achunguze katika hao mawaziri, nani mchapakazi abaki, nani afanye kazi atoke nje, nani ameiba afungwe.
Asante sana.
Naam.
Mwenzangu Ruga Eval, hivyo ndivyo hali ilivyo. Anahisi kwamba magavana wawajibike na si magavana tu, kila mtu nchini aweze kuwajibika ili kuhakikisha kwamba maendeleo na vilevile Wakenya wanapokea haki yao kimaendeleo. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Quinto Wafula, kwako studio.